Naam, wapenzi watazamaji wa kipindi cheko bora kabisa cha Ngomelo Media, na leo Ngomelo Media imekuja kuletea mada mahsus, mada maalumu inayoitwa unyanyasaji. Ndugu mtazamaji, nifuatilie kwa dakika 2-3 tupate kuelimika zaidi. Mada ya leo ni unyanyasaji. Unyanyasaji upo katika ngazi tofauti tofauti, na hapa napenda kuwaambia na kulenga watu mahususi. Kuna baadhi ya watu kwa madaraka waliokuwa nayo, nafasi walizokuwa nazo, wanazitumia kwa njia mbaya, njia ya unyanyasaji. Mimi niseme nao kuanzia ngazi ya familia. Ewe mtoto, kwa wazazi wako, usipate kiburi cha kuwanyanyasa wazazi wako kwa sababu tu una uwezo mmoja ama mwingine. Ama wazazi, baadhi ya wazazi, ni kuombe usipate kiburi ya kumnyanyasa mwanao kwa sababu tu umemzaa, ama kwa namna moja ama nyingine. Wapo baadhi ya wazazi wanawabagua na kuwanyanyasa watoto wao. Miongoni mwa watoto 5, 4, 6 aliowazaa, unakuta kuna mtoto mmoja ama wawili anawanyanyasa na kuwabagua kwa kuona si lolote chochote. Yawezekana sababu tu uwezo wake mdogo wa kimali, wa kipesa, ama kwa namna moja ama nyingine. Lakini pia niseme na baadhi ya viongozi wenye kwenye kada mbalimbali. Wapo viongozi wa kuchaguliwa na wananchi, wapo viongozi wa kuteuliwa, wapo viongozi wa kuajiriwa. Kuna baadhi ya viongozi huwa wana tabia ya kunyanyasa wananchi wao ama ya watu wanaoongoza. Baadhi ya viongozi, sio wote. Niwaombe baadhi ya viongozi hao waache mara moja, na hasa swala zima la kuwanyanyasa wale waliokuwa chini yako. Unapaswa kuwatendea wema kila uchao. Ikitokea umefanya unyanyasaji kwa mtu ambaye unayemuongoza ama anayekuongoza kisa ana shida, ukamnyanyasa vibaya vibaya, elewa utapata laana na baraka za Mungu utakuwa umezikosa. Hata uongozi wako ama nafasi yako itakuwa haina baraka, itakuwa haina nuru, itakuwa yenye miyumbo baina yako na wanaoongoza. Lakini ukiwa mtenda haki, ukiwa mpenda amani, unawapenda wote walio nacho na wasio nacho, wenye kukupenda na wanaokuchukia, wewe jukumu lako ni kutenda amani, ni kutenda wema pasi na kumnyanyasa mtu. Elewa, Mwenyezi Mungu alituumba sisi na nchi na mbingu, atakumiminia baraka, atakuteremshia baraka, nuru, na atakupa kipaji cha kuongoza siku baada ya siku, na uongozi wako utakuwa uongozi uliotukuka hapa duniani na kwa Mungu. Hata kama muda wako utakwisha salama, watu watakumbuka mazuri yako makubwa, watakumbuka mazuri mengi uliyoyafanya, kama vile ambavyo wanaokumbukwa viongozi waliopita kina Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Yapo makubwa waliyofanya katika nchi hii, na hasa katika miongoni mwa mambo makubwa ikiwemo kudumisha amani. Nchi leo ina amani tangia waasisi wetu Sheikh Amani Abeid Karume pamoja na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere walipoungana na kukubaliana na kushikamana na kutengeneza amani katika nchi hii, na nchi inaendelea kuwa na amani. Kwa katika kipindi hiki kifupi pia cha kumwenzi baba wa taifa Nyerere, kumbukumbu yake, mimi niseme na watu wenzangu, niseme na ndugu zangu, tuwache kunyanyasana, tuwache kuwanyanyasa wenzetu. Kikubwa tudumishe amani, upendo na mshikamano. Niwaombe sana mtuzingatie sana katika hili, tulifuate sana, tusimnyanyase mtu kwa udhaifu wake aliyokuwa nao. Tuwache mara moja. Nikuombe ndugu yangu unanitazama katika chaneli hii ya Ngomelo Media, kama bado hujawahi kusubscribe, usisahau subscribe kwa kubonyeza maandishi mekundu ama alama ya kengele iliyokuwa kuliani kwako. Na kama bado huja like, comment, Na ushare kwa wengine. Mimi Hussein Hussein wa Ngomelo Media. Chukua hiyo, twenzetu.